Okay, blessing people.
Watu wabarikiwa.
Ni wakati mzuri tena, nimeshukuru Kristo,
It's a good time I thank Jesus Christ,
wakati ambao tumepewa uzima
a time I have given life,
ili kuhubiri utakatifu
so to preach about holiness
na Yesu Kristo kurudi.
and Jesus Christ to come back.
Magonjwa ni sehemu mbaya katika maisha ya mwanadamu.
Sickness is a bad part in a human being.
Wakati ambao magonjwa imekamata mwanadamu,
The time sickness has been in a human being,
basi mwanadamu anakosa kuwa na imani,
a human being cannot have faith.
pesa zake zinaharibika kwa ajili ya magonjwa.
His man went wrong because of sickness.
Wengine hata imani inaharibika kwa ajili ya magonjwa.
Others' faith has gone wrong because of sickness.
Magonjwa ni roho,
Sickness is a spirit.
na magonjwa ni sehemu moja inayofanya mwanadamu atoke katika furaha yake.
Sickness is a part that make a human being to remove in his happiness.
Lakini tujua kwamba magonjwa ndipo ingie katika mwili wa mwanadamu.
We must know that the sickness when enter in the human being,
Kwa hivyo magonjwa tunapata kwamba huyu mtu alifanya dhambi.
we have known that sickness to enter in the human being, that human being do a sin.
Kwa hivyo dhambi inapotawala mwili,
When a sin rule a body,
kwa hivyo tunapata kuona kwamba magonjwa itakuja kukumaliza.
you have known that the sickness has been come to remove you.
Lakini tunafaa tujue ya kwamba tunapokuwa na Kristo katika roho zetu
We must know that when we have Christ in our spirit and walk in holiness and to repent every day
na kutembea katika utakatifu na kutubu kila siku na kugeuka kutoka katika dhambi
and return away from sin
na tutembee pamoja na Kristo, tukingoja ile siku inayopendeza, tukingoja tuingie katika ufalme wa utukufu.
and walk together with Christ when you have been waited to enter the kingdom of glory.
Kwa hivyo hiyo siku tunapata kwamba tutafurahia, maana tumechagua utakatifu
In that day we have been happiness because we have been
na tunatembea katika utakatifu.
and walk in holiness.
Kwa hivyo usiogope katika maisha unaishi, hata kama shetani amekuhangaisha na magonjwa kila siku,
Don't fear in that life you have been living. When a devil has been make you in sickness every day, the body has not is not strong.
mwili umebaki hauna nguvu, umebaki unalia kila siku, unateseka kila siku.
You have been cried every day. You have been cried every day.
Kwa hivyo siku ya leo Yesu amekuja kuambia kwamba anaponya magonjwa zote,
Today, Christ came and said,
hata kama wachawi ndio wamesimama, walizungumza wakasema magonjwa itaitoka ndani mwako.
when the witches have been stand, they are talk and say that the sickness will not remove inside you.
Ninakuondolea haya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
I remove that sickness in Jesus Christ.
Ninakuondolea haya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
I remove that sickness in Jesus Christ.
Chochote wameweka juu ya maisha yako, vita katika ndoa,
Anything have been put in your life, war in marriage, war in a job, war in your body.
vita katika kazi, vita katika afya, baada ya ibada hii utakuwa uko huru kwa jina la Yesu Kristo.
After this service, you have been free in Jesus Christ.
Utakuwa uko huru kwa jina la Yesu Kristo.
You are free in Jesus Christ.
Kwa hivyo magonjwa inapotawala mwili wa mwanadamu,
When sickness ruled the body of human being,
mwanadamu alikubaliana na dhambi.
a human being has been together with sin.
Sasa dhambi, baada ya kuruhusu dhambi kutawala mwili wako, sasa magonjwa imeingia kwa mwili.
After accepted the sin to enter in your body so that sickness enter in your body.
Lakini baada ya ibada hii, hizo njia zilizofunguka za dhambi
After this service, that way that have been opened because of sin,
nitazifunga zote kwa jina la Yesu Kristo, na Kristo atembee pamoja na wewe
and Christ work together with you
na kusaidie katika maisha yako.
and help you in your life.
Jiandaeni, Kristo Yesu anarudi.
Prepare, Jesus Christ have come back.
Tubuni na mgeuke kutoka katika dhambi
Repent and return away from sin and stay in holiness.
na ukae katika utakatifu. Shalom.
Shalom.